Karibu sana hapa Ikumbukwe TV. Shukran sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe. Ikumbukwe, hii ni sehemu maalum kukufahamisha historia kubwa zilizowahi kuitikisa dunia. Hakikisha umesubscribe na umeweka on notification ili kufikiwa na kila litakalowekwa hapa. Shukran pia kwa mwandishi wa makala hii Habib Anga. Unaweza kumfuata Instagram @habib_anga. Msimulizi wa makala hii ni Dula Planet. Unaweza kunifuata Instagram @DullaPlanet. Rais mpya wa Rwanda Bwana Juvenal Habyarimana aliingia rasmi madarakani siku ya tarehe 5 Julai mwaka 1973. Kabla ya hapo alikuwa ni jenerali katika jeshi la Rwanda akishikilia cheo cha mnadhimu mkuu wa jeshi. Mapinduzi yaliyofanywa na Habyarimana kumwondoa madarakani Rais Kayibanda hayakuwa mapinduzi ya kumwaga damu. Mapinduzi haya yalipokelewa kwa shangwe na vifijo hasa maeneo ya mijini nchini Rwanda. Rais aliyepinduliwa Bwana Kayibanda ilifikia kipindi alianza kuchukiwa mno na wananchi kutokana na kushindwa kabisa kuituliza Rwanda na kuiletea maendeleo. Badala yake aliendeleza visasi dhidi ya Watusi. Hii ilisababisha Rwanda kutengwa na majirani zake, hasa jirani yao muhimu zaidi nchi ya Uganda ambayo ilikuwa na Watusi wengi wanaoishi nchini humo. Hii iliathiri hata maendeleo ya kiuchumi ya Rwanda. Hivyo basi kitendo cha Jenerali Habyarimana kumwondoa madarakani Rais Kayibanda kilipokelewa kwa furaha na wananchi wengi, na Habyarimana alionekana kama shujaa. Japokuwa nimeeleza kuwa mapinduzi yaliyomuingiza madarakani Habyarimana hayakuwa ya umwagaji damu, lakini kati ya mwaka 1974 mpaka mwaka 1977 takriban watu 56, hasa wale ambao walikuwa na nyadhifa za juu kwenye serikali iliyopita ya Kayibanda, waliuawa kwa maelekezo ya Habyarimana mwenyewe, huku rais aliyeondolewa madarakani Kayibanda akifariki mwaka 1976 akiwa gerezani kwa sababu inayoelezwa ilitokana na kunyimwa chakula kwa muda mrefu. Baada ya tu ya kuingia madarakani, Habyarimana alifuta vyama vyote vya siasa nchini humo, akieleza kuwa hataki Rwanda iendekeze majibishano ya kisiasa kila siku badala ya kuchapa kazi, na mara nyingine akituhumu vyama vya siasa kutumika na maadui wa Rwanda ili kuvuruga taifa. Mwanzoni wananchi karibia wote waliunga mkono msimamo wake huu, lakini ajabu ni kwamba mwaka uliofuata baada ya kuingia madarakani, yani mwaka 1975, Rais Habyarimana aliunda chama chake cha siasa ambacho alikiita Movement Revolutionary National Pour le Development MRND, na kutangaza kwamba hicho ndicho kitakuwa chama pekee cha siasa nchini Rwanda. Mwanzoni Habyarimana alipendwa na watu wa makundi karibia yote, yani Wahutu na Watusi. Wahutu walimpenda kwa kuwa alikuwa ni Muhutu mwenzao, na Watusi walimpenda kwa kuwa mwanzoni mwa uongozi wake baada ya kumpindua Kayibanda alipiga marufuku sera ambazo mtangulizi wake alizitengeneza kwa ajili ya kuwapendelea Wahutu pekee. Watusi walifurahishwa sana na hatua hii. Kwa upande wa Wahutu wenzake, japokuwa swala hili liliwaudhi, lakini hapo mwanzoni walivumilia na kuendelea kumuunga mkono kwa kuwa alikuwa ni mwenzao. Kwa muda wote huu serikali ilikuwa chini ya jeshi, yani hakukuwa na serikali ya kiraia. Jeshi ndilo lilikuwa serikali na yeye Habyarimana alikuwa kiongozi mkuu wa nchi. Lakini kufikia mwaka 1978 kulifanyika mabadiliko mengine ya kikatiba ambayo yalitaka kurejea kwa serikali ya kiraia. Kwa hiyo mwaka huo ukaitishwa uchaguzi mkuu. Haukuwa uchaguzi mkuu haswa kwa maana ya uchaguzi mkuu kama ambavyo unapaswa kuwa, kwa maana ulikuwa ni kiroja cha kuchekesha ambacho kilitoa taswira kwamba kuna harufu ya shari iliyo mbele. Ni kwamba kwa kuwa vyama vyote vya siasa vilipigwa marufuku nchini humo, hivyo basi MRND, chama cha Habyarimana, ndicho chama pekee ambacho kilishiriki uchaguzi mkuu wa mwaka huo 1978 kwa kusimamisha wagombea, na katika nafasi ya urais kulikuwa na mgombea mmoja tu, Juvenal Habyarimana. Siku ya tarehe 24 mwaka huo 1978, matokeo ya uchaguzi yalitangazwa ambapo Habyarimana alishinda kwa kishindo akipata asilimia 98.99 ya kura zote na kuapishwa kuwa rais wa Rwanda kwa muhula wa miaka 5. Uchaguzi uliofuata miaka 5 baadaye, yani mwaka 1983, kwa mara nyingine tena MRND kikiwa chama pekee cha siasa kilichoshiriki uchaguzi huo, na katika nafasi ya urais Habyarimana akiwa mgombea pekee, alipata tena ushindi wa kishindo, ambapo siku ya Desemba 19 matokeo ya uchaguzi yalipotangazwa, Habyarimana alipata ushindi wa asilimia 99.97.
Kama hiyo haitoshi, miaka mingine mitano tena baadaye, yani mwaka 1988 siku ya Desemba 19, matokeo yalitangazwa na kumpa tena Habyarimana ushindi wa asilimia 99.98 ya kura zote zilizopigwa, huku MRND kikiwa chama pekee kilichoshiriki uchaguzi na Habyarimana akiwa mgombea pekee wa nafasi ya urais. Watu wenye hekima na wanaona mbali walianza kuhisi joto ambalo lilikuwa na dalili ya kurudi tena ndani ya Rwanda. Habyarimana hakuishia hapo tu, bali pia wafuasi wake walianzisha utaratibu wa kufundisha raia mitaani kwa lazima nyimbo na tungo zilizotungwa kwa ajili ya kumsifu Rais Habyarimana pamoja na staili ya kucheza nyimbo hizo. Katika mikutano yake ya kisiasa, raia wa Rwanda walitakiwa kuimba nyimbo hizi za kumsifu na kucheza kwa staili ya kufanana kama ambavyo walikuwa wamefundishwa. Kwa kifupi, Rais Habyarimana aligeuka kutoka kuwa malaika wa ukombozi ambaye Wanyarwanda walihisi ameshushwa labda kutoka juu, na bila kupindisha maneno, Habyarimana sasa alikuwa ni dikteta. Udikteta wake ulikuwa ni udikteta haswa. Ilikuwa ni ngumu kuchora mstari kati ya chama chake cha MRND na pia ngumu zaidi kuchora mstari wa ukubwa wa madaraka yake ndani ya chama tawala cha MRND. MRND ndio ilikuwa serikali na Habyarimana ndiye alikuwa MRND. Kwa hiyo yeye ndiye alikuwa serikali na yeye ndio alikuwa chama tawala. Ofisi zote za serikali pia zilifanya kazi kama ofisi za MRND. Katika serikali za mitaa, maafisa watendaji wa kata ama vijiji au mitaa pia ndio walifanya kazi kama makatibu wa chama. Kadri ambavyo Habyarimana alikuwa anajivika utukufu na kukoleza makali yake ya udikteta, ndivyo ambavyo hata watu wa kabila lake Wahutu walianza kumchukia kama dikteta mwingine yoyote yule duniani. Naye akaanza kufanya makosa ya kipuuzi kabisa ya kimkakati. Ati ili kuwafurahisha watu wa kabila lake, Habyarimana taratibu akaanza kurejesha sera za mtangulizi wake ambazo zilikuwa zinawabagua Watusi. Kwa mfano, kwenye udahili wa vyuo vikuu ama ajira za serikali, walirejesha vipengele ambavyo moja kwa moja vilikuwa vinamnyima fursa Mtusi. Hili lilikuwa ni kosa kubwa kwake, kwani watu wa kabila lake tayari walikuwa wametumbukiwa nyongo, wengi walikuwa hawamtaki, na hata Watusi ambao walikuwa wanamuunga mkono nao wakamchukia kutokana na kurejesha sera za kibaguzi. Kwa kifupi, alikuwa anaenda kinyume na misingi na sababu ambazo alizitumia kuhalalisha mapinduzi yake mwaka 1973 na vitu ambavyo vilifanya Wahutu na Watusi kwa pamoja kumpenda. Tofauti na ambavyo nchi ilitulia mara baada ya Habyarimana kumpindua Kayibanda, lakini kutokana na udikteta wake na kutokubalika tena na wananchi, oda ilianza kupotea mitaani na taratibu chuki za kikabila ambazo zilikuwa zinawafurukuta watu zikaanza kumea tena upya. Lakini hapo ndipo ambapo msemo wa kila mwanaume mwenye mafanikio nyuma yake kuna mwanamke imara ulidhihirika. Hapa nieleze kidogo japo kwa uchache lakini kwa upana kidogo. Katika kipindi chote cha uongozi wa Rais Habyarimana kulikuwa na minong'ono kwamba maamuzi mengi sana yalikuwa yanafanywa kwa ushawishi wa mke wake aitwaye Agathe Kazinga Habyarimana. Minong'ono hii ilidhihirika ukweli wake katika kipindi hiki ambacho kiwango cha kukubalika cha Rais Habyarimana kilifika chini kabisa nchini Rwanda. Kwa kifupi ni kwamba Agathe anatoka kwenye familia ambayo ukoo wao walikuwa ni watawala wa eneo la magharibi mwa Rwanda kwa miaka mingi sana. Mizizi na mtaji wa kisiasa wa familia yake ndio ambao inasemekana kumsaidia kwa kiwango kikubwa Habyarimana kuingia madarakani na kukubalika, japo alikuwa kiongozi wa kijeshi asiye na umahiri mkubwa wa medani za siasa. Pia katika kipindi hiki cha mumewe kutokukubalika na wananchi ndani ya Rwanda na hata viongozi wenzake wa kiserikali kuanza kumfitini, Agathe alichukua hatua kuhakikisha madaraka ya mumewe hayatetereki. Agathe akaunda mkakati na kufanya uratibu wa weledi wa hali ya juu sana mpaka kuanzishwa kwa jumuiya ya siri ambayo ilijumuisha Wahutu wenye ushawishi mkubwa ndani ya Rwanda na wenye msimamo mkali dhidi ya Watusi. Jumuiya hii iliitwa Akazu. Kwa hiyo Akazu iliundwa na ndugu wa Habyarimana ambao aliwajaza kwenye nyadhifa za juu serikalini, ndugu wa Agathe na marafiki zao wenye ushawishi mkubwa. Lengo la jumuiya hii ilikuwa ni nini? Akazu, kama nilivyoeleza kuwa iliundwa na watu wenye ushawishi kwenye jamii ya Rwanda, hasa kwa Wahutu, lakini wote walikuwa ni Wahutu wenye msimamo mkali, kama ambavyo wenyewe walijipambanua kwenye nyaraka zao za siri kwamba lengo lilikuwa ni kuona Rwanda yenye Watusi sifuri. Hii ndiyo sababu muda mwingine mafungamano ya jumuiya hii kuitwa Zero Networks. Kiu yao kuu ilikuwa ni kuona watesi wao wa kale Watusi hawapo ndani ya ardhi ya Rwanda. Sasa kwa nini Habyarimana afungamane na watu wa dizaini hii? Nimeeleza hapo awali kwamba ushawishi wa Habyarimana kwa wananchi ulidorola kupitiliza. Pia kule mwanzoni kabisa nilieleza kwamba Wahutu ni asilimia 84 ya Wanyarwanda wote.
Kwa hiyo ili uweze kuitawala Rwanda ni vyema kuhakikisha kwamba unaishika mioyo ya Wahutu. Lakini Wahutu hawa tayari walikuwa wametumbukiwa nyongo dhidi ya Habyarimana. Kwa hiyo mkewe alianzisha mafungamano haya na Wahutu hawa wenye ushawishi mkubwa, japo wana misimamo mikali, kwa lengo la kuiteka tena upya mioyo ya Wahutu. Pia watu hawa wa Akazu ilikuwa kwa faida kwao kufungamana na Rais Habyarimana ili kushawishi kutungwa kwa sera za kuwabagua Watusi. Uwepo wa jumuiya hii ya Akazu sana sana iliwasaidia Wahutu wenye misimamo mikali kufanikisha sera zao na chuki zao dhidi ya Watusi, lakini hawakuwa na manufaa sana kwa Habyarimana, kwani ushawishi wake uliendelea kudorola na kuambulia kuungwa mkono mitaani na Wahutu wenye misimamo mikali pekee, huku sehemu kubwa ya jamii ya Rwanda ikiwa kinyume chake. Nilieleza pia hapo mwanzoni kuhusu vikundi vidogo vidogo vya waasi wa Kitusi waliopo kwenye ukimbizi nchi za jirani na Rwanda vilivyokuwa vimebatizwa jina la Inyenzi, yani Mende, kufanya mashambulio mara kwa mara bila mafanikio yoyote. Lakini mwanzoni mwa mwaka 1973 Habyarimana alipochukua nchi, hali ilitulia kidogo na hata Inyenzi walikuwa kimya. Lakini baada ya Habyarimana kukengeuka tena kukengeuka kwa hali ya juu na mateso kwa Watusi kurudi, Inyenzi walianzisha tena mashambulizi yao. Safari hii vikundi hivi vilikuwa na dira madhubuti na thabiti zaidi. Walitaka kukomesha milele mateso dhidi ya Watusi nchini Rwanda. Mfano mzuri wa Watusi hao ambao walikuwa wamejiapiza kukomesha mateso hayo na ndugu zao nchini Rwanda walikuwa ni wale waliokuwa wanaishi uhamishoni nchini Uganda. Hawa walikuwa na dira madhubuti, waledi na morali ya kuokoa ndugu zao Watusi ndani ya Rwanda. Pale Uganda kulikuwa na maelfu kadhaa ya Watusi ambao walikuwa na morali hiyo ya kukomesha mateso ya ndugu zao waliosalia Rwanda na kuondoa uongozi kandamizi na wa kidikteta. Lakini kati ya hawa maelfu yote kulikuwa na Watusi wawili ambao walikuwa muhimu zaidi, walikuwa na morali zaidi na weledi zaidi. Watusi hawa wawili naamini historia yao itabaki hata miaka 300 kutoka leo hii. Na waongelea Paul Kagame na Fred Rwigema. Nafahamu wengi wamesimulia mengi kuhusu mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994, na hata makala hii ndio lengo lake kuu, kujadili tukio lile la kihistoria. Lakini tangu mwanzo nimeanzia mbali, tangu kuanzishwa kwa taifa la Rwanda na karne kadhaa zilizopita, nikiwa na lengo hasa la kuonyesha kiini cha mgogoro wa Wahutu na Watusi ni upi na walifikaje kwenye kimbari ya mwaka 1994. Katika kujadili kwangu huku kiini cha mgogoro, kabla sijajitosa miguu yote kuongelea mauaji yenyewe ya mwaka 1994, sitakuwa nimekata kiu kama sitawaongelea watu hawa wawili na chimbuko lao na kuibuka kuwa wakimbizi wenye ushawishi zaidi, Paul Kagame na Fred Rwigema. Pia sitakuwa nimekata kiu kama sitochambua ni kwa namna gani Paul Kagame na Fred Rwigema wakiwa bado ni wakimbizi nchini Uganda, lakini waliweza kuiweka kiganjani mwao serikali ya Rais Yoweri Museveni. Sitakuwa nimekata kiu kama sitoeleza ufundi waliotumia mpaka kupata nyadhifa ndani ya baraza la mawaziri la Uganda wangali bado ni wakimbizi. Lakini pia sitakuwa nimekata kiu kama sitoeleza namna ambavyo waliunganisha Watusi 500 tu na kuanzisha harakati za kijeshi ambazo zilikuja kuing'oa madarakani jeshi la Kihutu lenye maelfu ya maafisa wa kijeshi na silaha za kisasa. Lakini pia tutajadili namna ambavyo Paul Kagame alifunzwa na kufundwa na idara yetu ya usalama wa taifa na hatimaye kuwa jasusi mbobezi wa daraja la kwanza vile ambavyo yuko sasa. Nimeeleza hapo juu kwamba lengo kuu la makala hii ni kujadili mauaji ya kimbari ya mwaka 1994, lakini nimeanzia mbali tangu historia ya taifa la Rwanda kwa makusudi kabisa ili kuonyesha kiini cha tatizo, kwa sababu mauaji ya mwaka 1994 ni matokeo ya tatizo kubwa la muda mrefu lenye mizizi ya karne kadhaa nyuma, ambayo mizizi hiyo ilikuja kumea mwaka 1994. Kwa hiyo kabla sijajadili tukio lenyewe la 1994, nataka tufahamu mnyororo wa matukio muhimu niliyoeleza hapo juu kwamba kiu haitakata kama sitayajadili. Katika sehemu ya 8 nitajadili, nitachambua na kuelezea wahusika, mfululizo wa matukio na yale ambayo yalitokea nyuma ya pazia mpaka kufikia mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 yaliyogharimu maisha ya watu karibia milioni 1 ambayo damu yake mpaka leo hii bado inalia kwenye ardhi ya Rwanda. Tafadhali usiikose sehemu ifuatayo, sehemu ya 4.